Mabadiliko yanapozidi kushuhudiwa katika sekta tofauti za humu nchini, sekta ya elimu ikiwa kati ya nguzo muhimu ya jamii haijasazwa. Na kadri nyakati zinavyoendelea kubadilika, mfumo wa kutoa elimu unabadilika ili kutoa umuhimu kwa wanafunzi kwa kuzingatia utafiti. Japo mfumo mpya wa elimu CBC umeibua hisia tofauti, mabadiliko kwenye sekta ya elimu ni kati ya juhudi za washikadau kwenye sekta ya elimu kuhakikisha elimu inayotolewa kwa wanafunzi inawafaidi kuwezesha kukabiliana na changamoto za karne 21.
Mfumo wa 844 ulionekana haujatumia utaalamu wa kisasa ICT ama mambo ya kompyuta na mambo ya kitaalamu kuendeleza, na wakasema ulimwengu unaelekea kuwa wote ni wa ICT. Kwa hivyo wakasema wache watengeneze mfumo wa elimu ambao utadhamini sana mambo ya ICT.
Chini ya mfumo wa 844 ambao aglabu uliangazia ujuzi wa mwalimu na wala sio mwanafunzi, washikadau wa elimu walihisi kwamba mfumo huu haukumsaidia mwanafunzi kuelewa umuhimu wa elimu na hivyo wengi hata baada ya masomo walisalia bila ajira.
Katika elimu kuna mambo tano ambayo huzingatiwa. Kuna kitu inaitwa quality, kuna kitu inaitwa relevance. Baada ya equity, relevance na quality, kuna ingine ambayo inaitwa access. Na sasa katika hiyo mambo tano kuna mambo matatu hayakuwa yanaenda vizuri. Hiyo ilikuwa ni relevance na quality. Uliza, kwa nini watu wengi wameenda shule na wapati kazi, wanakaa jobless, na wengine wameajiriwa kazi ambao hawakusomea. Hiyo ikawa sababu ya sita ya kubadilisha mfumo huo.
Wataalamu wa elimu wanadokeza kuwa CBC inatoa nafasi kwa mwanafunzi kudhamini mazingira yake na kukuza umakinifu na ubunifu.
844 emphasis yake ni on schooling. Yaani aje nitajulikana kama nilisoma, kama nina cheti kinaonyesha nilisoma darasa la kwanza hadi la nane na nikasoma darasa la form 1 mpaka form 4 na nikaenda chuo miaka 4. Lakini CBC nasema hiyo muda sio issue, lakini the emphasis is on education, not schooling. Education ni change of behavior. Yaani hiyo miaka nilisoma either ni kama ni miaka 6, ni kitu gani nilijua?
Na huku serikali ikiendelea kuweka mikakati kuhakikisha mafanikio ya mfumo huu wa CBC, na washikadau wakingali bado hawajaridhika kutokana na mipangilio wanaotaja hafifu kutoka Wizara ya Elimu, inasalia kuonwa matunda ya mtaala huu ambao Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameutaja kuwa utakaoleta mapinduzi.
The CBC is here to stay. We have a duty as parents and grandparents not to confuse our 5 million children, some of whom are already in their fifth year. And let that message sink very, very clearly.